Lengo gani? Watateka nani baadaye? Asije kuwa anayefuata ni Pastor Gwajima. Nakwambia sitekwi ng'oo kwa jina la Yesu. Nikiitwa polisi na kwenda kwa sababu najua polisi ni law enforcers. Tena nakwenda bila wasiwasi, bila problem. Lakini kunijia kinyemela nyemela na kakitambulisho haka hapa. Tupige picha kwanza pamoja, tupige selfie pamoja kwanza ndio twende. Akikujia mtu anakuambia tumekuja kuchukua, mwambie njoo tupige selfie kwanza. Tupige picha pamoja, niitume kwenye magrupu ya WhatsApp, nimeondoka na mtu huyu, alafu baadaye ndio nenda, usiende hivi hivi. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Anayenisikia aseme amen. Ukimsikia mtu aseme amen ni mmoja wapo watekaji.
Mambo ya vyama vya siasa na kwenye mambo ya udini na itikadi zingine. Na haya mambo haya jeshi la polisi lenyewe pia wayaweke mbali. La kukemea kwa viongozi wa dini wayakemee mambo haya, wanasiasa wakemee mambo haya, lakini pia naomba mahakama kwa hapa iwe kali zaidi kwa wahuni kama hawa, kwa tight, ili wapungue pungue nchi yetu, amani yetu endelee kuwepo, tuishi kwa amani. Hatua Tanzania ingie zaidi ya hii, tuilinde kwa wivu mkubwa, tuwe na amani, tusiruhusu wahuni kwa sababu zao na kwa tamaa zao kuleta machafuko yasiyo na maana kwa taifa letu ambalo limekuwa na amani. Na hii.
Moja ya mjadala mkubwa sana hivi sasa ni kuhusiana na watu kupotea, watu kuuawa na watu kutekwa. Imekuwa ni mada kubwa sana ambayo imejadiliwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya leo kuna video clip ambayo imesambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inamuonyesha Bishop Gwajima akitoa mikakati mbalimbali. Anasema endapo kama unahisi hali fulani ya pengine kutaka kutekwa, basi ametoa mbinu kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ambaye pengine unahisi uko katika hatari ya kutekwa na watu wasiojulikana. Bishop Gwajima amezungumza mambo mengi sana, na habari hiyo na video yake imekuwa ikisambaa kwa kasi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami nitakuwekea hapa video hiyo, basi moja kwa moja mtazame na kumsikiliza Bishop Gwajima akizungumza mambo mbalimbali. Lakini pia hoja ya utekaji imeibuka tena bungeni. Spika Tulia na Waziri Mkuu ametoa maelezo. Hoja ya utekaji, mauaji na kupotea kwa watu ikiwemo watoto imeibuka tena bungeni baada ya mbunge wa viti maalum Anatropia Theonesta kutaka mkakati wa serikali kukomesha matukio hayo aliyodai baadhi yanahusishwa na vyombo vya dola. Leo Alhamisi Agosti 29 ya mwaka 2024, hoja hiyo imeibuka bungeni wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu baada ya Anatropia kusema matukio ya utekaji, mauaji na kupotea kwa watu yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Amesema matukio hayo yamekuwa na sura tofauti tofauti ikiwemo wivu wa mapenzi na ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Nataka kufahamu mkakati wa serikali kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza katika jamii. Aliyasema hayo mbunge wa viti maalum Anatropia. Hata hivyo, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, kabla ya kumpa nafasi Majaliwa kulijibu swali hilo, alisema juzi Jumanne Agosti 27 ya mwaka 2024 alisimama mbunge wa Nkasi Kaskazini kupitia Chadema Aidani Kenani akazungumzia swala hilo. Amesema mambo hayo yanayohitaji uchunguzi. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa huyu mganga ni polisi ambaye watu amewaua na wamezikwa kwake. Amesema mambo hayo yakiwa yanasemwa kwa hisia, hivyo inakuwa kama mtu hajali wakati kila mtu anajali, Kila binadamu ana haki ya kuishi, lakini tusiweke mazingira kwamba kila anayepotea si kuna mabasi wanapanda kule chini, akidondoka huko chini si nyumbani wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Sisi lazima tuifanye hii kazi kama viongozi. Ukichukua mihemko hutoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hutoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki katika jambo. Aliyasema hayo Spika Dr. Tulia Ackson. Amesema wao wote ni viongozi na wangependa wananchi wao wawe salama na kuonya mambo hayo yasichukuliwe jumla jumla. Na wewe chukua nafasi ya uongozi, unaweza kutoa ushauri, lakini usinyooshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, si tunakamata hapa kila siku, na wenyewe huko kwao wanatafutwa, watasema chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi. Amesema hivyo. Amesema huku kwao wanawatafuta wahamiaji hao waliowakamata nchini, lakini kumbe alipofika hapa Tanzania mazingira yamekuwa magumu na hivyo amekamatwa. Baada ya maelezo hayo, Spika Tulia alimpa nafasi Waziri Mkuu Majaliwa kueleza akisema jukumu la kulinda nchi ni wajibu wa Watanzania wote kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Tuna vyombo vya ulinzi na usalama vyenye jukumu la kupokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uvunjifu wa amani popote pale kwenye meza ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu lao baada ya kupokea taarifa ni kuhakikisha wanafanya uchunguzi. Amesema hivyo Majaliwa. Amesema uchunguzi unapobaini waliotenda makosa wanawapeleka katika vyombo vya sheria. Amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kujikita kusimamia misingi ya amani katika nchi yetu na usalama kwa kuhakikisha raia na mali zao zinabaki salama. Amesema amewahakikishia Watanzania kwamba suala la ulinzi na usalama bado liko mikononi mwao pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuhakikisha tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kubaini watu wote wanaotishia kutokuwepo kwa amani katika nchi yetu. Aliyasema hayo Majaliwa. Amesema lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi na kubaini wale wote wanaohusika, na kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Amemshukuru Spika kwa maelezo yake ya awali ili kuondoa upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyao vishindwe kufanya kazi yake na kuwavunja moyo watu wanaofanya kazi saa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao unafanywa wabaki salama.